Kichwa kuuma kimekusumbua kwa muda gani? Muda gani kichwa kimekuwa kikikuuma mama?
Kilikuwa kina siku kinauma.
Kilikuwa na muda mrefu. Kwa muda gani? Mwaka, miezi?
Hamna, wiki moja tu.
Lakini baada ya maombi
Baada ya maombi nikapona.
ukapona.
Akanitendea mambo makuu, nikazidi kulala. Nilipoamka usiku nikaomba. Nikaomba Mungu akanisaidia kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo sasa hivi unalala kama katoto. Haleluya. Ongeza makofi tena.
Sio kanisa.
Amina.
Mimi nilikuwa nauguza mtoto, nilimpeleka kliniki wakaniambia mtoto anaishiwa maji, kwa kaongezee maji.
Ndio. Ndio.
Nikawaza sina fedha, nitaenda nitamhudumia kwa nini?
Ndio.
Wakaniambia muaishe usipite hata nyumbani. Nikasema yeye mwingine akasema nimepita wapi? Nyumbani. Nilipofika nyumbani nikafika nikamwambia mume wangu, akasema sasa hela ya maji tutaitoa wapi?
Ndio.
Ni shilingi ngapi? Nikasema mimi sijui gharama. Cha kufanya nikaomba, nimeweza kuomba, nikachukua cheki nikampeleka. Hapo nampeleka ananiambia mtoto aongezewe maji, tutampa tu tibabu ya mawezekano ambayo itawezekana Jumatatu mrudishe. Nashukuru Mungu, siku ya Jumanne mtoto akazidiwa akawa hoi. Yaani fanye nini? Akasema nimrudishe kliniki. Akasema hamna. Akaingia katika sasa mfalme ampeleka kwa mchungaji. Ampeleka kwa mchungaji, mchungaji akamuombea. Alipomuombea nikarudi nyumbani. Shangaa mtoto akaanza kucheza na kunyonya, akanyonya, alikuwa hanyonyi, kula alikuwa hali. Sasa hivi uji anakunywa, kunyonya ananyonya. Nashukuru Mungu sana.
Kwa hiyo baada ya maombi uliporudi nyumbani mtoto akanyonya na akapona, akaanza kula.
Akapona. Na akaanza kula mpaka sasa hivi mtoto yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Alikuwa na hali mbaya sana. Namshukuru Mungu.
Pigie Bwana Yesu makofi.